Mimi naitwa CPA Speratus Mbeikia, ni mwenyeji wa hapa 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 nilipo nyumbani kwetu Kabare, hapa ndipo nyumbani hapa, baba kazikwa hapa jirani, ni shamba la baba la urithi la baba yetu hapa. Hapa ni kwa babu na mababu tulipo hapa, unapoona tulipo. Ruge mimi nimekuwa naye, mimi baba yake mdogo ninayeongea hapa, unaona. Kwa hiyo Ruge namfahamu vizuri sana. Ruge alikuwa ni mtu ambaye kwetu ndani ya familia alikuwa ni mtu ambaye ana upeo mkubwa sana. Mchango wake mkubwa kwenye familia, na si kwa familia tu. Mambo ambayo alikuwa akitenda ndani ya taifa la Tanzania ni makubwa mno. Nimeona nyewe wenyewe ni mashahidi. Alivyoweza kuendeleza vijana vipaji maalum. Ameshika mkono na vijana wengi wametoka kwa muda wote. Hata ukianzia huku mambo alikuwa akiyatenda akiwa mdogo, mambo yake sio kwamba yeye alikuwa anaiga, alizaliwa navyo vipaji hivyo. Mambo ya redio alikuwa, yani vipaji vyake vilikuwa humo. Kwa hiyo mambo yake alikuwa anayafanya alikuwa yanatoka rohoni mwake. Kipaji si kwamba kasoma tu, si kwamba ni masomo tu, kusoma tu, ni vipaji pia kazaliwa navyo. Yaani ile jana kwanza nilishindwa kama masaa mawili matatu hivi, nashindwa hivi hiki kitu kimetokea kweli? Unaona? Sikuwa kwanza nilikaa na bumbuazi tu kwa sababu muda mfupi tu mimi nadhani Jumapili iliyopita juzi hapa. Jumapili niliongea na kakaangu Profesa Mutahaba, nikaongea na Mama Ruge, nikauliza anavyoendelea tu, akaniambia anaendelea vizuri tu. Tena profesa akawa ananiambia mimi sijaenda huko, lakini habari nilizonazo sasa hivi anaendelea vizuri sana kuliko hata siku za nyuma. Sasa nilikuja kupata bumbuazi kusikia kwamba ndio kafariki, wakati mimi na habari za kwamba anaendelea vizuri hapa juzi. Unaona? Kwa hiyo kichwa changu kilibaki tu kama vile yani nimejaa maji tu, sikuelewa kulikuwa na nini yani. Mpaka sasa hivi bado sijaelewa kama kweli kafariki au labda mpaka nitakapoona kutoa ushuhuda. Ndio maana watu wengi wanasema ile wanasema kwamba watu wanaenda kutoa salamu za mwisho, mtu anajiridhisha kwamba kweli mtu kafariki. Ndio mtu nadhani ndio akili yangu itarudi vizuri kusema kwamba kweli kafariki. Bado sijaelewa mpaka nishuhudie mwenyewe. Neno ambalo aliniambia kwa mara ya mwisho, alisema maisha ya mtu kuweza kuendelea ni juhudi zake. Mtu aweza akakosa kufanya juhudi akaanza kulaumu kwamba jamani, mimi nimeshindwa kitu chochote kukipata. Kila kitu kinapatikana kwa juhudi binafsi, sio kulazimishwa tu. Kazi zake alizokuwa akizifanya, ukiangalia Ruge alivyokuwa akifanya kazi, hakufanya kazi ambayo inaonekana ni kulazimishwa. Kwa hiyo alikuwa akitumia mfano wake ambao kazi zake alikuwa akizifanya ili kuelimisha hata wengine kwamba angalia mimi nafanyaje. Unaona? Kwa hiyo hata wengine wakiiga mfano wake wa Ruge wataweza kuendelea vizuri sana. Mtaani kweli alikuwa akifanya kushirikiana na vijana, kutafuta vijana, kushirikiana nao, kuongea nao ili waweze awaelimishe, awape fursa, elimu ya ujasiriamali ya mtu kujielewa yuko wapi na anatakiwa afanye nini ili aweze kutoka. Mara nyingi alikuwa wengi tu ambao ameweza kuwachukua vijana njoo, na akienda kule Dar es Salaam anakaa nao kidogo, utaona wamerudi wameshakuwa vizuri tu, kama ameshawapiga msasa yani. Anawapiga msasa, wakirudi huko wanaanzisha mambo yao. Ndio utasikia wameanza na kurekodi nyimbo zao, ndio utasikia wanatoa miziki yao mizuri, maalbum mazuri tu. Unaona? Kweli amewaendeleza vijana tu. Alikuwa akishirikiana nao tu, anakusanya vijana, wengine amewachukua tu. Kina BK Sande hapa aliwapeleka Dar es Salaam akakaa kule. Sasa hivi BK Sande anafanya kazi zake vizuri. Hatuwezi kulaumu, kazi ya Mungu haina makosa. Tumwachie Mungu aweze kupumzika kwa amani. Siku ya siku atapata ufufuko wa milele.
Mimi naitwa Angelina, nakaa kwenye familia ya Profesa Mutahaba. Ruge ni mtoto wa shangazi yangu. Kwa hiyo nimesikitika sana kupokea msiba wa Ruge, kwa sababu alikuja hapa mwezi wa 12 mwaka juzi, tulikaa wote tukashirikiana, anatuambia mambo mengi ya kuhusu maisha. Anapoondoka na Isa na anaacha ametuhisi kwamba jamani, tuwe tunakumbukana na wewe tutakuwa tunakukumbuka, kwa sababu anakuja anafikia hapa, anatupitia, kama anakuja na wasanii wake, anakuja hapa, anakula chakula cha jioni hapa kidogo, alafu anafanya nini? Anaondoka.
Kwa hiyo ile siku ya jana kama saa 2 nilipigiwa simu kwamba ameshapata taarifa za msiba. Nikasema hizo taarifa tumezizoea kwa sababu kila siku ukicha, oh, Ruge kafa, Ruge kafa. Wakasema hapana, zimetoka. Nikasema ngoja nisubiri nitapata taarifa. Tulipoenda kukaa naona nakuja napata taarifa mbalimbali, kila mtu ananipigia simu. Kaibidi nifungulie redio kuja kusikiliza, nikaona kwamba ni kweli Ruge kafariki. Kwa hiyo ndivyo nilivyopokea msiba wa mdogo wangu. Yaani Ruge mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo nimesikitika sana kupata taarifa za msiba za Ruge. Alikaa hapa kama wiki 3. Sikukuu yote alimalizia hapa. Mwaka mpya akamalizia hapa ndio kaondoka. Ndio hapo ndio mara yetu ya mwisho kumuona Ruge. Yaani mimi nilichojifunza kutoka kwa Ruge, yani alikuwa mtiifu, alikuwa mpenda watu, alikuwa mvumilivu, alikuwa na mambo ya makuu, ni mpole tu kwa kweli.